الله يا شاكر يا شكور، الله يا عفو يا غفور، إنا دعوناك استجب آمين.
محمد، اللهم وفق أمة محمد، اللهم احفظ سمية بنت سلو حسن أم بحق محمد، اللهم أرس أمة محمد، اللهم اجبر أمة محمد، اللهم سمع أمة محمد، الله محمد، اللهم وفق أمة محمد، اللهم احفظ سمية بنت سلو حسن أم بحق محمد، اللهم أرس أمة محمد.
Iliyonifanya nichelewe kidogo, mashehe hao wanatupa majukumu mengi. Jana usiku tulikuwa na dua kama hii pale msikiti wa Mtoro katika mkesha kuamkia leo, ambapo Mheshimiwa Mufti sasa mimi ilibidi nibaki naye kwa ajili ya kuhakikisha anakuwepo pale, na mawaziri walikuwepo pamoja na naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuwepo pale, mashehe mbalimbali kutoka Kenya, Uganda na maeneo mengine. Wale waliokuwa wameangalia live watakuwa wameona kilichokuwa kinaendelea. Baada ya hapo, na mimi kwa sababu niko makao makuu ya nchi Dodoma nikimwakilisha Mufti, nikalazimika kuja kuungana na msafara huu ambao umekuja kwa ajili ya dua kwanza ya kumwombea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Maana yake ni kuiombea nchi yetu na kuiombea taifa kwa ujumla. Kutengamaa kwa rais ambaye ndio head of state, maana yake ni kutengamaa kwa kila kitu. Na ndio maana utakuta watu wengi wanakuwa wanahangaika, kwa nini kila kitu kilitaja lazima urejee Mheshimiwa Rais, lazima urejee Mheshimiwa Rais. Yaani yeye ndio usukani, yaani ndio ameshikilia usukani kwa kila kitu unachokiona kinafanyika katika nchi hii. Hakuna namna yoyote unavyoweza kumkwepa au kutomuhusisha rais wa nchi. Na kwa sasa rais wa nchi hii ya Tanzania kwa jina inavyojulikana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Dua hiyo ilifanyika usiku wa kuamkia jana na Mheshimiwa Mufti alifunga kwa hotuba ambayo mtakuwa mliona na baadaye wengine mtaiona kupitia YouTube za Busati la Mtoro, kupitia Azam pamoja na vyombo vingine vilikuwepo. Lakini dua ya kumwombea marehemu Sheikh Ali Hassan Mwinyi baada ya kuwa ameondoka katika dunia hii, na yenyewe ililetwa pale, ilihudhurishwa, na tunashukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na uongozi mzima, nalo hili mmelifanya hapa leo. Maneno yangu ni machache kama nilivyoelekezwa, ni maneno ambayo yanatoka Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Wakati naagana na Mufti leo usiku wa kama wa saa 7 hivi, aliniambia mpelekee salamu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Singida juu ya hiyo dua ambayo ameiandaa na hiyo futari aliyoiandaa. Mheshimiwa Mufti yuko pamoja na nyinyi katika futari hii pamoja na dua hii. Na ndio maana viongozi wa ngazi ya juu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, kiwemo mjumbe wa Baraza la Ulama. Unapozungumza wajumbe wa Baraza la Ulama, ndio chombo cha mwisho katika masuala ya kidini yanayosimamiwa na Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini yuko mdhamini ambaye mali zote za BAKWATA nchi nzima zinasimamiwa na yeye. Lakini yuko mjumbe wa halmashauri kuu. Hawa ndio watendaji wa shughuli za kila siku za Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Kwa kitendo hicho, Mufti ameheshimu dua hii na anaomba mjisikie kama mko pamoja na yeye. Baada ya kusema hayo, nifupishe kwa sababu tunakaribia na mheshimiwa mbunge ambaye atakuja kuzungumza. Nizungumze neno moja, ndugu zangu. Watu wote tunafahamu, wamesema Waswahili, hata kama hujui kusoma picha zenyewe zinaweza zikakuonyesha. Tunayemuombea dua sehemu mbalimbali ikiwemo na leo, na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amesimamia jambo hili ambalo ni sehemu chache sana za wakuu wa mikoa ambao wamefanya kazi hii kubwa ya kumwombea rais. Kwa lazima tumpongeze kwa kazi hii kubwa.
Ni haki yake kufanya hivyo kwa sababu rais wa nchi baada ya kuwa amekabidhiwa madaraka kutoka kwa aliyetangulia, alimkabidhi mambo mengi ambayo kwa hakika rais aliyepita hakuaga. Mnafahamu kilikuwa ni kifo cha ghafla. Kwa hiyo hata makabidhiano kwamba hili nimeliacha katika sura hii, hili limeishia hapa, ila hii ilikuwa inapatikana hivi, hii ilikuwa haijapatikana, hii fuatilia huku, hawakuwahi kuzungumza kitu cha namna hiyo. Lakini Rais Samia alivyoingia, kwa uwezo aliopewa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na nguvu aliyopewa na wananchi pamoja na mamlaka zilizopo zilizokuwa zikiongozana naye, aliweza kupata vyanzo vya kuhakikisha anakamilisha miradi ambayo aliiacha mwenzie ambaye ni Rais Magufuli.
Kwa hiyo tunapomwombea tuna haki, kwa sababu ametuvusha, nchi yetu iko imara. Tena si tu kwa maneno yangu, hata wataalamu mabingwa wa kuelezea hali na mwenendo wa uchumi kwenye mataifa mbalimbali wanasema sasa Tanzania inaongoza kwa uimara, inaongoza nchi za Afrika Mashariki na inaongoza nchi za SADC. Juzi wametoa tathmini hiyo na inaonesha kwamba mtazamo wa tunakokwenda tunaenda hata kuwa vizuri zaidi. Nimesema tu yale machache, lakini yako mengi na ningetaka kuyasema yote, nitatumia mpaka na dakika za mgeni rasmi. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa kukumbuka tukio hili, na tuendelee kuwa na matukio haya ya kuendelea kumwombea, kwa sababu kwa kweli amefanya kazi kubwa, na mimi ambaye napata fursa ya kushika kikapu najua kazi anayofanya na najua ukubwa wa kazi ambayo ameufanya. Tumswalie Mtume. Mgeni rasmi, karibu sana.
Yaliyosemwa ambayo yote ni mazuri, na mbele yetu sasa hivi tuna ibada ya tarawehe Ramadhani hii. Mimi niseme sitoongeza chochote katika haya isipokuwa tufunge kwa kufanya dua ili Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie yote tuliyoyafanya basi atulipe na atutekelezee insha Allah.
Nimesimama hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kuwashukuru wote waliofanikisha shughuli hii. Tunajua tukiona kimeelea kimeundwa. Kuna baadhi yetu wamegharamika kwa rasilimali zao, kwa muda, na hatimaye tumeweza kufanikisha. Kwa hiyo nitawataja baadhi tu hapa ili iwe ni ishara ya kuwashukuru sana mbele ya hadhara hii. Kwanza kabisa tunapenda kushukuru ofisi ya Mheshimiwa Mufti ambaye ameweza kutuheshimu sana na ametoa wageni msafara wa kutosha kuja kushiriki nasi wananchi wa mkoa wa Singida katika shughuli hii. Naomba tumpigie makofi Mheshimiwa Mufti. Lakini kipekee tumshukuru Mheshimiwa mgeni wetu rasmi ambaye kwa kweli naye amechukua nafasi yake. Sasa Mheshimiwa Mufti, ili ajue kwamba mmefika Singida, tumempatia mafuta ya lita 20, lakini ikiwa katika lita 5 5. Huo ni mzigo wa Mheshimiwa Mufti. Tunaomba mtamfikishia na Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi atagawa mahali hapa. Lakini kwa wageni wote ambao pia wamefika na wakishirikiana na mgeni wetu rasmi, basi kila mmoja naye atapata zawadi yake ya mafuta ya alizeti ili waende na kitambulisho cha mkoa wa Singida.
Hivyo nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa upendo wake na rehema zake na baraka zake kwa kutuwezesha sisi sote kukutana hapa. Namshukuru sana Mungu wetu. Lakini nimshukuru sana mkuu wetu wa mkoa sana sana, Halima binti wa Omari Dendego. Hakika wewe ni mama na ni mlezi katika mkoa huu. Tumeanza kuonja matunda ya mama mlezi. Mungu akubariki sana sana mkuu wetu wa mkoa. Kwa kweli, kwa kitu hiki ulichokifanya, Mungu Akulipe. Ninatambua uongozi wa BAKWATA kutoka taifani. Asanteni sana kwa kuwa nasi. Upendo wenu na uwepo wenu umetufanya tupate faraja kubwa sana sana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.